Kuna msemo usemao kila kitu kina umuhimu wake, hata kama ni cha zamani. Msemo huu unajidhihirisha kutoka katika kampuni ya FabBricks ambapo wamekuwa wakitumia nguo chakavu kutengeneza mapambo mbalimbali. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameshare video tofauti tofauti wakionyesha wakibadilisha nguo chakavu pamoja na za mitumba kutengeneza decoration mbalimbali ambazo bandikwa madukani, majumbani pamoja na maofisini. Kufuatiwa na mapambo hayo, wadau mbalimbali wameeleza kuwa urembo wa mapambo hayo huenda yakashika soko duniani kote baada ya kuwepo kwa wallpaper decoration kwa muda mrefu kidogo. Pambo au mapambo ni kitenzi ambacho kinatokana na neno kupamba. Ni kitu au kifaa kinachotumika kuongeza urembo au uzuri wa mtu, nyumba au kitu kingine chochote. Tangu zamani za kale, binadamu ameonyesha kipaji chake cha usanii kwa kupamba vitu mbalimbali, hasa vile vinavyomuhusu zaidi kama vile mavazi yake na mwili wake mwenyewe. Katika ujenzi na sanaa ya mapambo ni zana zinazotumika kutia nakshi eneo au kitu fulani. Mapambo kwa ajili ya majengo huchongwa kutoka kwenye mawe, mbao au vitu vya thamani, udongo au pia mengine huchorwa juu yake. Mitindo mbalimbali ya mapambo imegundulika kupitia sanaa ya ujenzi ikiwemo ufinyanzi, samani na kazi ya uhuru. Pia kwenye nguo, kuta na vitu vingine ambapo mapambo yanaweza kuwa kitu pekee kinachosaidia kuwepo kwake. Michoro na miundo pia hutumika zaidi. Miundo mbalimbali inayotumika katika michoro ya mapambo hutolewa katika maumbo ya kijometri na maumbo ya maua, picha, michoro mbalimbali kama ya mimea na wanyama pia. Mara nyingi katika jamii, binadamu hasa mwanamke anapenda sana kujitia nakshi kwa mapambo yanayotengenezwa na vito au hata plastiki za rangi. Hii imekuwa jambo la kawaida katika jamii. Mapambo haya kwa wanawake wa Kiafrika ni kama vile eleni, mkufu, kikuba, kipini, bangili, utaji, kidani, koja, udodi, kikukuni pamoja na chupio. Utamaduni wa mapambo bado ni mbegu. Je, unajua kitu kuhusu pambo kama historia yako au mahusiano yako? Niambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako kuhusiana na mapambo haya ambayo yamefanyiwa decoration. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Hii ni VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Unaweza ukatazama tamthilia ya Siri ya Moyo pamoja na Mikasa. Kuna movie pia ambayo tumekuwekea hapo inaitwa Mkeka Umechanika. Itazame, ambayo imechezwa na wasanii mbalimbali kutoka kanda ya Ziwa, hususan wale wasanii wa Mwanza. Wana kitu chao cha pekee ambacho wamekuonesha hapo kuhusiana na jamii ambayo inatuzunguka kupitia maisha yetu. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.